Mboga nyingi, baba amechelewa kazini, anaenda kumuomba mwenzake, anasema una mboga nyingi leo? Anasema sikupika nyingi, anasema nipakulia na mimi kidogo nisonge ugali. Kwa hiyo mama anamgawia baba mboga, halafu anapika. Mwenzake sabuni ikiisha, anaomba kwa mwenzake, anamsaidia, anasema lakini usitumie, usifulie. Sasa hapana, naogea tu. Anasema yeye uogee tu. Kwa hiyo akiogea anamrudishia mwenzake, wanaazimana. Wakati mwingine akiona mwenzake ni kama vile sabuni hakutumia vizuri, akija kuomba tena kesho anamwambia sikupi sabuni kabisa, leta kichwa. Analeta kichwa, anasugulia kichwa pale sabuni, anasugua pale, halafu anamwambia nenda sasa kuoga. Kwa hiyo inabidi uoge kwa tekniki ukiwa umenyooka, ili sabuni ingie mwili mzima, maana hakukuruhusu kuja na sabuni. Lakini hawa ni mke na mume wamepeana talaka kimya kimya, mchungaji hajui. Mchungaji akiwatembelea wanafiki hao, yani wanakupokea mchungaji mpaka unapotea, unabaki tu kusema Bwana bariki makapu yenu, Bwana bariki nani. Kumbe mle ndani hawaelewani. Yaani wakiwa mle unakuta mpaka nani mwanaume anamwambia mama nani, nani, baba nani, unasema hawa watu wamependana kweli. Kumbe wanatamani waendelee kukaa hapo, angalau wamezungumza, angalau wamecheka, angalau wametabasamu. Mchungaji ukiondoka, Boko Haram na Al-Shababu wako sebuleni. Kwa hiyo hawaelewani. Kwa hiyo ni shida, wana kadivorce ka kimya kimya mpaka watoto wao hawajui. Sasa wengine wanaenda mbali mpaka wanagawana na vyumba. Kuna chumba cha baba, chumba cha mama. Wengine wanaona kugawana watu watajua. Kule kule ndani kuna vitanda viwili, kuna cha baba, kuna cha mama. Maisha yanaendelea, wanakomaa. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri wako sawa, lakini kumbe hawako sawa, wamesha divorce. Kila mmoja anajitegemea na maisha yake. Ndio maana pesa wanafichana mule ndani, utafikiri kila mmoja anaishi na jambazi. Wanafichana hasa. Baba mmoja alitaka kufa kwa pressure, kisa mke wake ameingia chumbani, halafu akamkuta na hesabu hela 100,000. Mama kaingia, baba akapaniki, akasema mtakuja kuniua, wewe unatoa taarifa, wewe unagonga hodi, utakuja kuniua kwa pressure. Sasa huko chumbani si mko wawili tu, ukiona miguu inaingia ni ya mwenzako. Baba akabeba hela akaenda sebuleni kwenda kuhesabia. Mama na yeye alivyo mkorofi akasema nitaka nipumzike, lakini naona kama nini, akarudi sebuleni. Baba tena akaona huyu sasa shida, akazibeba tena akarudi nani chumbani. Mama kaingia tena akasema sijui nilale kidogo. Yaani anaamua kumsumbua mwenzake tu, kwa sababu mle ndani kila mtu anaishi maisha ya kwake. Mlio kwenye ndoa punga mikono hivi. Hivi unajua mwenzako anajua una shilingi ngapi mpaka sasa? Zinahama kutoka suruali kwenda kaputula, kutoka kaputula kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda soksi. Mama zinahama kutoka nani kwenda si wapi, kutoka wapi kwenda wapi. Yaani anayemkimbia ni mwenzake. Halafu akiwa mbele ya mchungaji, sisi ni mwili mmoja. Sisi ni. Lakini watu walishatengana. Pale nyumbani mpaka kuna kuku wa baba, kuna kuku wa mama. Kuna paka wa baba, kuna paka. Wamegawana gawana humo. Wakija ndugu wa upande wa mama, nauli itatoka upande wa mama. Wakija upande wa baba, nauli upande wa baba. Wakija upande wa mama, kuku zitachinjwa za upande wa baba. Yaani kila mmoja anajitegemea. Yaani ni wapangaji wawili waaminifu. Hiyo ni talaka ya pili ya kimya kimya. Lakini kuna talaka ya tatu ambayo ndiyo mbaya, ndiyo ambayo hapa tunashughulika nayo. Talaka ya tatu ni ile ambayo mtu anamdiriti mwenzake moyoni, hamwambii, kimya kimya amemfuta. Unajua, umewahi kukutana na familia ambazo wamefutana? Yaani mama akiwa anaumwa, baba wala hata imuhusu. Anashangaa tu mwenzie anachelewa kwa mkasa. Vipi? Nasikia homa. Okay. Unakunywa na maji yanasaidia.
Anaondoka. Hashughuliki kwamba sio hospitali, sio madawa, sio kitu gani. Kwa sababu kamfuta, yani anaombea hata ugonjwa umchukue kabisa ili apate nafasi ya replacement. Mwakuona mtu ametoka kazini, alimwacha mke wake mgonjwa. Hatoka kazini, hapitilizi kumwangalia mke wake, anapitiliza kuangalia mifugo. Anawauliza wale nani, nguruwe walikula? Kuku, mmelisha kuku. Mwenzake yuko chumbani na hema. Baba nauliza kama nguruwe wamekula, kuku wamekula, si umefanyaje? Yani ndio kwanza anafikia sebuleni, anaangalia taarifa ya habari. Mama yuko chumbani anakuta TV inalia, ndio anagundua atakuwa amerudi. Ndio anamuuliza umerudi? Nimerudi. Yaani hawezi hata kumuuliza mwenzako unaendeleaje. Amemfuta. Unajua mtu aliyekudiriti moyoni hana time na wewe. Chochote utakachokifanya pambana na hali yako. Ndio unakuta familia hii mama ana mwanaume mwingine ambaye ndiye anayemsimamia mambo yake. Kwa sababu mume wake hahusiki. Paka mama anakopa pesa kwenye vikoba, mdhamini ni baba nyumba ya tano. Baba anafanya vitu vyake, shughuli zake, biashara zake, mke wake haelewi. Mule ndani wamediritiana, hakuna hata kushirikishana. Baba ananunua kiwanja, mama hajui. Baba anauza kiwanja, mama hajui. Mama na yeye anafanya vitu vyake, baba hajui. Mama anaingia kwenye mikopo mikubwa, hajamshirikisha na mume wake, ni ya kwake. Siku sasa biashara imeenda vibaya, ndio watu wanakuja wanasema hii nyumba inauzwa. Sasa ina? Kwa sababu gani? Mlikopa. Sisi tulikopa, mnadaiwa milioni 7. Hey, sisi hamna. Unamkuta mama hapa anasema niliazima. Sasa uliazima, mbona mimi sina taarifa? Na hiyo hati ya nyumba ilifanyaje? Nilipeleka. Unajiuliza sasa. Unajua inafika mahali kuna watu wengine wameamua hata hati za nyumba zikae kwa mwanasheria. Kwa sababu wanasema mimi naweza nikawa sina habari, mwenzangu nyumba kaikopea na hati kapeleka. Unakuja kwenda kuangalia mlemboweka hati, unakuta haipo. We, hati ilikuwa nani hapa sasa? Kumbe sikukwambia, nimechukulia mkopo. Halafu ni watu wa familia moja. Baba amechukua mkopo, kapeleka hati ya nyumba, mama hana habari. Na shetani alivyo mjinga, akiona mkopo umeshakuwa mkubwa, anamuwaisha baba, ana rest in peace, unabaki mama. Umemaliza msiba, wanakuja kubandika makaratasi, nyumba inauzwa. Sasa nyumba inauzwa na unataka, sasa mume wako, mume wangu yupo marehemu kabla hajafa. Ndio maana kama kifo tungekuwa tunakubaliana nacho, tungesema unapokuja kumchukua mtu usimchukue hivi hivi, kikao cha familia kihusike, ili tumuulize unaondoka unatuachaje? Ni shida. Yaani watu wamediritiana mule ndani, hawashirikishani, kila mmoja anajifanyia mambo yake. Ndio unakuta mtu ananunua TV imeingia ndani, mama ya nani? Ya kwetu, weka. Unasema labda ilikuwa surprise. Kesho tena sabufa ya kwetu, weka. Unajua nazo surprise zikizidi zinageuka kuwa dharau. Yaani haiwezekani kila kitu usinishirikishe nikute tu umefanya. Usinikishirikishe nikute tu umefanya. Halafu mimi ni mtu hapo ndani. Na mbaya zaidi, unakuja kupata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wa ndani. Ndio anakuambia mama, tunasubiri TV leo. Baba ameenda mjini ataleta TV. Hapana. Ataleta. Nasema hapana, hatujazungumza jambo hilo wiki yote hii. Nasema subiri. Nakuta kweli TV inaingia. Yaani house girl alipata taarifa, lakini mama mwenye nyumba hajapata taarifa. Kuna watu wamediritiana. Mwae kuziona zile familia ambazo zinapitia watoto kupeleka shida. Yaani mama hawezi kumface baba moja kwa moja kwa sababu wamediritiana. Wamepeana Katalaka ka kimya kimya ka ndani. Wamediritiana. Mama hawezi hata kumwambia baba naomba nani pesa, sabuni imeisha, sukari imeisha, kitu gani kimeisha. Mama anatumia watoto. Hey, Jenny, njoo. Baba yenu anaondoka, sukari imeisha, mafuta ya kupikia, halafu mboga leo hatuna, halafu ina nini? Katoto kana miaka mitatu minne, unakalimbikiza yote, kashike sukari, kashike mafuta, kashike sabuni. Wakati hata kule chekechea wanafundisha masomo mawili, mwandiko na hesabu. Wewe unataka kukakaririsha mafuta, sabuni, si kitu gani? Kimbia. Ndio katoto kanaimba wimbo mafuta, sabuni, jamani, baba, sabuni, mafuta, na na na, baba. Ndio nini? Mama amesema sabuni, amesema mafuta, amesema nyingine, amesema na nini, nimesahau. Kwa inabidi baba anarudi. Wewe, huyu mwana anasema huyu mtoto kichwa kigumu kweli huyu mtoto. Umeshindwa kushika hivi. Nimekwambia sabuni, mafuta na nini. Na bado hamwambii mume wake, anamwambia mtoto, anasema nimekwambia. Anapeleka ujumbe care off. Lakini huyu baba wametoka wote chumbani. Ila kwa kuwa wamediritiana, amani haipo hapo kwenye familia. Kila kitu kinaenda shagala bagala. Na bahati mbaya sasa, bora wangekuwa wapagani, ni Wakristo. Na wengine ni washiriki wako, wanakula meza ya Bwana. Sijui wakati mwingine mchungaji tuwe tunawauliza, yani kwamba tunaposhirikisha meza ya Bwana wakaage mke na mke. Na alafu ukifika pale wewe unawauliza, eti wewe unaona huyu ni mshirikishe au unavyomuona ni mshirikishe? Na wewe hebu niambie kuhusu ni ungekuta familia zingine zinakwambia tu kwamba nenda kwenye familia zingine, hii ya kwetu hii, wacha tuendelee tu kunywa juisi za Azam. Sasa tunasema mchungaji, tunatokaje? Waraka kwa Waebrania. Waraka wapi? Waebrania mlango ule wa 3. Nikwambie unatokaje. Mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 15. Umeshafika? Waebrania 13 10 ngapi? 12 mpaka 15. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka lini? Mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye mgumu nini? Mioyo yenu, kama wakati wa kufanyaje. Kwa nini nimechagua hii mstari? Kwa nini anasema ndugu zangu angalieni? Ili familia yenu iwe na amani. Haya yote tunayoyasema toka tulipoanza Ijumaa, ili familia yenu ikae na amani na furaha. Hakuna kitu kingine, ni kujiconnect na nani? Na Mungu aliye hai. Kwa sababu ukiziangalia familia ambazo mpaka leo hazina amani, asilimia kubwa ni zile miongoni mwao wapo wanafamilia waliojitenga na nani? Na Mungu aliye hai. Yaani ukijitenga na Mungu aliye hai, tegemea vurugu na fujo kwenye hiyo familia, kwa sababu Mungu ni package. Mungu ni package.
Ili mambo yenu yakae sawa, amani iliyo ndani ya Mungu haiwezi kukaa hapo kwenye familia yenu kama Mungu mwenye amani hayupo kwenye hiyo familia.